E bwana, kabla ya yote kwanza ni watakie wafuatiliaji na watazamaji wa burudani masaa 24 siku 7 za wiki heri ya sikukuu ya Krismasi kwa wote. Natumaini sikukuu ya Krismasi imewaendea vyema kabisa, lakini kuna wenzetu kwa namna moja au nyingine, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, leo aidha wanaumwa au hawajisikii vizuri kiafya na nini, basi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu sikukuu nyingine ya Krismasi iwakute vyema kabisa. Baada ya kuyasema hayo, sasa tuende kazi. Bwana, ngome inaanzia kwa huyo mrembo anaitwa Becky, yuko na mpenzi wake anaitwa Leo. Leo alikuwa ametoka out kwenda kula bata na nini, si unajua tena mambo ya weekend. Walipofika hapa, Leo bwana akavuta kiti chake akakaa. Becky akashangaa, akamuuliza Leo, hii tabia ya kutoniandalia sehemu ya kukaa na wewe unakaa tu kabla yangu bila hata kujali, kila siku nakulalamikia lakini hutaki hata kujirekebisha. Leo akasema, baby, naomba unisamehe sana, nimepitiwa. Mhudumu akaja kuwasikiliza. Leo akapokea simu kutoka kazini kwake akaambiwa kuna mtu ambaye waga wanafanya naye kazi anamhitaji. Leo akasema hakuna shida, nakuja hapo sasa hivi. Nilikuwa nimetoka out kidogo na mke wangu, lakini huwezi kulinganisha outing na pesa. Jamaa bwana akasimama. Unajua Becky akashangaa. Leo akasema, Becky, agiza chochote unachokitaka, mimi nakuja. Nimepigiwa simu ya muhimu sana kwenye kazi yangu, natakiwa niende sasa hivi. Becky bwana masikitiko makubwa yakamjaa, lakini hakuwa na namna. Basi akasubiria pale muda mrefu sana, akaona bora request Uber, lakini Uber na yenyewe ikachelewa. Ametoka nje anakutana na Leo ndo anarudi. Muda mrefu umeshapita, karibia masaa mawili. Leo akamwambia Becky, ingia kwenye gari tuondoke. Becky akakataa, akasema umeniweka hapa takriban masaa mawili, sasa hivi ndo unakuja unaniambia niingie kwenye gari niondoke, nitatembea kwa miguu. Kile kitendo Leo kilimchukiza kwelikweli, akaona kama Becky anadharau. Akashuka kwenye gari akamwambia Becky, kama hii ndo tabia yako kuanzia leo, mimi na wewe basi. Becky akasema, Leo, wewe ndo umeniacha pale restaurant karibia masaa mawili, ila wewe hilo ulioni, unachokiona ni makosa yangu tu. Leo akasema, Becky, wewe ni mlalamishi sana, unalawama mno, mimi nimechoka, nimesema mimi na wewe basi. Jamaa akaingia kwenye gari akaondoka. Baadaye Becky yuko hapa nyumbani kwake analia kweli kweli. Rafiki yake anaitwa Tommy akawa amefika hapa, akamkuta Becky yuko na hali mbaya vibaya. Becky anasema tumekuwa kwenye uchumba kwa miaka 5, leo ananiambia anitaki bila hata kuona shida yoyote. Analia kweli kweli huku anaangalia matukio mbalimbali ambayo waliyafanya yeye na Leo. Tommy ikabidi amnyang'anye ile simu akamwambia Becky, hiki ndicho kinachokuumiza, acha kuangalia haya matukio ambayo mliyafanya pamoja. Tommy akaandaa chakula, wakakaa mezani na Becky kupata chakula pale, huku akiwa anapiga stories hapa na pale na nini. Baadaye wakiwa hapo anacheki movie, Becky bwana machozi akawa anamtoka tu. Tommy akasema, Becky, nini kinachokuuliza? Becky akasema inaniliza hiyo movie. Tommy akashangaa, akasema hii movie ina sehemu ya mtu kulia. Tommy akasema okay sawa, wacha tutoe hii movie tuweke movie ya vampire, natumaini hautolia. Becky amenyamaza tu. Tommy akasema okay sawa, wacha tuzime hii TV tusiangalie movie. Becky aseme chochote, machozi yanamtoka tu. Baadaye Becky akiwa hapa anaangalia picha mbalimbali za Leo, anampenda kwelikweli, lakini ndio hivyo, mchizi kampiga chini mrembo, anadai kwamba Becky analawama sana. Zikapita siku kadhaa, siku moja Becky yuko hapa na Tommy. Becky anamwambia Tommy kwamba Leo bwana ameniblock kila sehemu, yani sasa hivi sioni chochote kuhusu yeye. Sasa Becky anasema ile imemsaidia sana kumsahau Leo kwa sababu sasa hivi haoni chochote kuhusu jamaa. Becky birthday yake ikiwa imekaribia, akaona wacha safiri kidogo atoke nje ya mji aende Abuja kwa sababu wao wanaishi Lagos, kwenda kurefresh huko akili yake, lakini pia kusherehekea birthday yake huko. Basi bwana, kesho yake mrembo akakwea pipa mpaka hotelini Abuja. Kafika akatoa taarifa zake reception, kisha akapelekwa kwenye chumba chake kupumzika. Siku hii hii hapo hotelini alipofikia Becky, akaja huyu jamaa anaitwa Hassani. Anaonekana pesa ipo, maisha mazuri na nini. Akashuka kwenye gari huko na kibegi chake akazama hotelini. Reception pale akatoa taarifa zake akaonyeshwa chumba chake kilipo. Sasa wakati jamaa anaelekea chumbani kwake, kuna mhudumu hapa anaitwa Vero. Akamfuata jamaa akamwambia, samani, naweza kukusaidia mzigo wako kukupelekea chumbani kwako? Jamaa akasema hapana, niko sawa. Akaondoka pale. Vero akabaki pale anamshangaa kweli kweli mchizi. Akarudi kwa rafiki yake akamwambia, da, aisee jamani, handsome bla. Alafu anaonekana pesa ipo ya kutosha. Wakati wa usiku Hassan akiwa nje anapunga upepo huku anaongea na simu, mara ghafla bwana akamuona Becky kwa chini kwenye swimming pool. Yeye yeah, jamaa alikuwa kwa juu. Mchizi baada ya kumuona Becky aliduai se, mrembo kanyoka hatari, hata ile simu aliyokuwa akiongea nayo hakuijali tena. Becky naye akawa amemuona mchizi. Becky naye sijui akatokea kuvutiwa na mchizi, wote wakawa wanaangaliana pale. Sasa mchizi akiwa hapa akili yote iko kwa Becky, mara ghafla anashtuliwa na Vero. Vero anasema vipi saa, kuna chochote naweza kukusaidia? Mchizi akamwangalia Vero kwa hasira kwelikweli, akasema asante na shukuru, akaondoka pale. Mchizi kamaindi kwelikweli, Vero kamwharibia.
Baadaye Beki huko hapa anapata zake cocktail kwenye mitandao ya kijamii, huku akaingia akakuta kuna taarifa inasambaa kweli kweli kwamba Leo ex wake anaoa. Aisee, ile kitu ilimshtua na kumuumiza kweli kweli Beki. Nyanyuka pale kwa uchungu kweli kweli akakimbilia toilet. Sasa alipofika hakuangalia hata ameingia kwenye toilet ya watu gani, yakazama tu. Kumbe bwana ameingia kwenye toilet ya kiume. Beki kwa uchungu akapiga kwanza ile simu yake chini kwa sababu ndio imempa hiyo taarifa. Pale pale Hassan akafika, akamuuliza unafanya nini kwenye toilet ya wanaume? Beki akasema wewe ndo nikuulize unafanya nini kwenye toilet ya wanawake? Beki kuangalia anaona kweli vitu vyote vilivyoko humu ni vya kiume. He, ndo anashangaa. Anataka kutoka, anashika mlango haufunguki. Mlango umejiroki. Hassan akasema kwa umejichanganya mpaka umeharibu na mlango. Beki akasema hivyo wewe mwanaume wa aina gani wewe? Badala ya kusaidia jinsi gani tunatoka humu chooni unaanza kunilaumu. Basi wote wakaanza kupiga ukunga pale. Ukunga kweli kweli, lakini wapi? Hakuna mtu anawasikia. Basi bwana ikabidi tu wao wapole, wasikilizie mpaka pale msaada utakapopatikana. Sasa Hassan akamuuliza Beki kwamba mbona umepasua simu yako? Beki akasema hilo halikuhusu na sitaki kulizungumzia. Lakini akakaa kidogo akasema hivi, can you imagine umekaa na mtu kwenye uchumba miaka 5, mnaachana ndani ya wiki 2 tu, mwenzako anapata mtu mwingine na kumpropose. Hivyo huyo mtu alikuwa na mapenzi ya dhati kweli kwako? Hii inashangaza. Mtu anawezaje kumove on haraka hivyo? Beki anaongea kwa uchungu kweli kweli. Jamaa bwana akajaribu kumshauri mrembo, lakini mrembo akasema sitaki kusikia chochote kwa sasa, naomba uniache tu. Basi wakaendelea pale kupiga kelele mpaka wakapata msaada. Baadaye Beki bwana akiwa hapa chumbani kwake ndo hivyo, hana simu tena na nini, simu kaipasua kwa hasira. Mara ghafla mlango unagongwa, anafungua, anashangaa ni mhudumu wa hoteli ameleta mavitu hapa. Beki akapokea, kwenda kufungua, anashangaa anakuta bonge moja la simu kali kweli kweli, alafu kuna kijimemo hapa. Kuangalia ni Hasani ndo katuma hizi zawadi aisee. Beki alifurahi kweli kweli, alikuwa hana simu lakini ndo hivyo Hasani kampatia. Beki bwana akampigia rafiki yake Tommy akamweleza kila kitu kilichotokea. Baadaye Beki akaenda pale reception kuuliza chumba anachokaa Hasani. Sasa mhudumu akasema siwezi kukupa hizo taarifa bila kumuuliza mwenyewe, wacha nimpigie simu nimuulize. Beki akasema hapana, acha tu, hakuna shida, nitonaye kwa wakati mwingine. Akawa ameondoka pale. Sasa akiwa anarudi chumbani kwake, mara ghafla bwana akajikwaa kwenye ngazi akataka kuanguka pale pale. Kumbe Hasani bwana alikuwa maeneo yale akamdaka kabla hajafika chini. Beki alishangaa kweli kweli. Hasani akampa pole Beki pale na nini. Beki akasema nashukuru sana kwa zawadi yako ya simu. Jamaa akasema hakuna shida, usijali. Akampiga pale kiruga akamwambia wewe ni mzuri sana. Kesho yake Hasani na Beki bwana wakaenda wote gym, wanapiga stori na nini, mazoea akaanza kujengeka taratibu baina yao. Baadaye wako hapo wanapata dina kwa pamoja, wanapiga stori za hapa na pale kufahamiana zaidi. Kesho yake ni asubuhi kumekucha. Leo ndo siku ambayo Beki anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Mlango unagongwa, anaenda kufungua na shangani wahudumu wa hoteli wamekuja na mazawadi kama yote. Beki akaenda kuangalia zile zawadi huku akiwa anaongea kwenye simu na rafiki yake Tommy. Anashangaa anakuta mikoba za brandi, champagne, keki. Akaona kuna kijimemo hapa. Kusoma kumbe ni Hasani bwana ndo kaleta hizi zawadi. Alifurahi kweli kweli akamwambia rafiki yake Tommy. Baadaye tunaonyeshwa Hasani bwana hakukomea tu kumtumia yale mazawadi Beki, bali akamwandalia bonge moja la surprise ya dina. Wako hapo anapata kwa pamoja, huku akiwa anapiga stories hapa na pale kufahamiana zaidi. Baada ya dina, makumbato kama yote na nini kuagana, Beki akamshukuru sana Hasani kwa surprise zote ambazo akamfanyia. Beki alipofika chumbani kwake ana furaha kwelikweli kwa kila kitu ambacho anafanyiwa na Hasani aisee. Siku yake imeenda safi sana, birthday yake imekuwa bomba balaa. Kesho yake tunaonyeshwa Beki na Hasani wako hapo, wako mtaani, ukaribu wao sasa hivi umeshakuwa mkubwa balaa. Baadaye jioni wako hapo wanacheza mziki, Beki anampa mauno ya hatari kwelikweli Hasani. Basi ni kuenjoy na kufurahi pale. Baadaye Hasani akiwa chumbani kwake akapigiwa simu na mama yake kwamba anahitajika nyumbani haraka. Aisee, taarifa ilimsikitisha kinyama mchizi. Anamwachaje mtoto wa kike aisee? Basi bwana jamaa hakuwa na namna. Baadaye wako hapa na Beki, jamaa bwana akamwambia Beki kwamba mamangu amenipigia simu kwamba anahitajika nyumbani haraka, kwa hivyo kesho mimi nitaondoka. Aisee, taarifa pia ilikuwa ni ngumu kumeza kwa Beki kwa sababu katokea kumzoea kinyama mchizi. Baadaye Hasani yuko hapa chumbani kwake anapangapanga nguo kesho safari, mlango ukagongwa, anaenda kufungua na shangani Beki, alafu amevaa nguo ya kulalia. Beki bwana akazama ndani kwa Hasani. Beki akavua ile nguo kisha akapanda kitandani. Mchizi ashindwe mwenyewe tu, mzigo umejileta wenyewe. Mchizi hakuwa na namna, akapiga mzigo. Kumekucha asubuhi, mlango wa Hasani unagongwa, jamaa kwenda kufungua na shangaa, anaingia huyo mrembo anaitwa Aisha. Huyu ni mchumba wake Hasani. Beki anashangaa, kumbe mchizi ana mchumba. Aisee, ile kitu ilimpiga vibaya, katoka mle ndani kwa hasira balaa.
Hasani bwana akamwacha mchumba wake chumbani akamfuata Beki kutaka kuzungumza naye, lakini Beki hataki kusikia chochote cha Hasani. Mrembo ana hasira balaa. Kamwambia Hasani, asante sana kwa kurai moyo wangu. Kumbe hayo yote ulikuwa unafanya, kumbe unataka tu sex na mimi. Jipigie makofi kwamba umefaulu kwenye hilo. Hasani akajaribu kujitetea kwa Beki lakini haikuwezekana. Basi bwana Hasani na mchumba wake Aisha wakawa wameondoka pale kwenye ile hoteli. Wakiwa njiani, Hasani akamwambia driver, simamisha gari. Aisha akamwambia nini? Hasani akasema nataka kurudi hotelini kumfata Beki. Aisha akamwambia kwa hiyo uko tayari kupoteza kila kitu kwa sababu ya huyo mwanamke? Hasani akasema unazungumzia nini? Urithi wa mali za wazazi wangu. Hapa kuna stori nzito sana imejificha, tutajua baadaye. Hasani bwana akawa mpole. Basi driver akaendelea na safari kuelekea nyumbani. Walipofika nyumbani, Hasani hataki mazungumzo na mtu. Jamaa akamsalimia mamake kisha akazama chumbani kwake. Sasa mama akamuuliza Aisha, mlikotoka ni salama kweli? Aisha akasema ndiyo, tuko salama kabisa mama. Huku Beki kafika nyumbani kwa na rafiki yake Tommy hapa. Beki analia kweli kweli, anajiona mjinga sana ise, kumkubalia Hasani kuingia naye kwenye mahusiano haraka kinyama. Jamaa amemtumia ndio hivyo, kumbe anamchumba. Huku Hasani yuko na rafiki yake hapa, akamsimulia kila kitu kilichotokea hotelini. Alafu jamaa anasema ametokea kumpenda sana Beki. Huku ndani babake Hasani yuko hapa anafoka balaa. Anasema hivi, Hasani ni mwanaume mpumbavu kiasi gani? Yaani babake Aisha toka jana amefariki, jamaa hata ajali kabisa hata kwenda kutoa pole kwa Aisha. Pale pale Hasani akaingia humu ndani akasema, what? Babake Aisha amefariki? Mshua akasema hapana, yuko hai. Mshua ana hasira balaa. Hasani bwana akaenda kumuona Aisha. Kakuta hapa Aisha analia tu, babake amefariki aisee. Kesho yake asubuhi Hasani akarudi nyumbani kwao. Mamake akamuuliza ulilala wapi wewe? Akasema nililala kwa Aisha kwa sababu hali yake ilikuwa sio shwari. Basi mama akafurahi kweli kweli kusikia Hasani alilala kwa Aisha. Jamaa akawa ameondoka pale. Mama akamwambia Mshua kwamba umeona sasa, tuliza papala, kila kitu kitaenda kama tulivyopanga. Huyu lazima muoe Aisha. Baada ya siku kadhaa, siku moja Hasani, Aisha na mama wako hapa. Mama anawaambia kwamba ndoa yenu imekaribia na kila kitu tumeagiza kutoka Dubai vinafika hapa si muda mrefu. Wakati mama akizungumza, Hasani kumbe bwana yeye yuko kwenye Instagram ya Beki anaangalia video zake pale. Yaani mchizi katokea kumpenda kinyama mtoto wa kike. Sasa sijui itakuwaje na mama ndo yuko hapa anapanga kuhusu maandalizi ya ndoa ya Hasani na Aisha. Baada ya siku kadhaa, siku ya ndoa ilikuwa imefika. Hasani na Aisha ndo hivyo anaenda kufunga ndoa rasmi. Hasani yuko hapa kwenye chumba cha maandalizi huko na marafiki zake hapa, lakini jamaa anaonekana hayuko sawa kabisa. Muda si mrefu jamaa akasimama akasema, jamani, mimi siko tayari kumuoa Aisha. Unajua marafiki zake walibaki wameduaa. Chizi bwana akawa ametoka kwenye kile chumba cha maandalizi, akaenda sehemu ambayo Aisha yuko anaandaliwa. Kafika akaingia ndani. Wamama walikuwa pale wanamwandaa Aisha, wakashtuka kumuona Hasani pale. Hasani akasema, jamani, samanini sana, nataka nizungumze na Aisha in private. Basi bwana wale mama wakabidi wawapishe mle ndani wazungumze. Jamaa akasema, Aisha, najua mimi na wewe hatupendani. Najua hii ndoa inalazimishwa tu na wazazi wetu. Sasa ni wakati wa mimi na wewe kukataa hili jambo. Aisha akasema, ni kweli, mimi mtu ambaye nilikuwa nampenda kwa dhati ni kakaako, lakini Mungu alimpenda zaidi. Baada ya kakako kufariki, unajua mimi sikuwa na chaguo kabisa, kwa sababu niliambiwa kwamba nisipokubali kuolewa na wewe nikaolewe ndoa ya nne na mzee mmoja anaitwa Alihaji. Hasani akasema, mimi kiukweli nimetokea sana kumpenda Beki. Aisha akasema, nenda akamfate, una baraka zangu zote. Hasani akasema kweli? Aisha akasema ndiyo, nenda kawe na mtu ambaye unampenda. Basi wakakumbatiana pale. Baadaye tunaonyeshwa huku kwa Beki, Tommy yuko hapa anamwambia Beki kwamba Beki, samahani sana, sijui utaenda kuchukuliaje hili jambo, lakini Hasani yuko nje amekusubiri. Pale pale Hasani akaibuka hapa aisee. Unajua Beki hakuamini. Tommy bwana ndo kafanya mpaka Hasani amefika hapa. Basi bwana Hasani na Beki wakakaa. Hasani akamsimulia Beki kila kitu kilichotokea. Anadai kwamba babake Hasani na babake Aisha walikuwa ni marafiki sana na urafiki wao ulikuwa toka utotoni. Sasa wakataka ule urafiki wao wauendeleze mpaka kwenye kizazi chao. Hapo ndipo akapata wazo kwamba watoto wao inabidi waoane. Sasa kaka yangu ndo alikuwa mtu ambaye anapaswa kumuoa Aisha ili kuendeleza huo undugu, lakini kwa bahati mbaya kakangu akafariki. Kwa hivyo nikapointiwa mimi kwamba napaswa nimuoe Aisha ili kuendeleza kile ambacho walikipanga wazazi wetu. Lakini mimi na Aisha tulikuwa tupendane kabisa. Aisha alitokea kumpenda sana kaka yangu, lakini sio mimi. Ila wazazi wetu hawakujali hilo, na tukaambiwa kwamba tukileta ubishi wa kukataa basi hatutapata mirathi zozote zile. Lakini imefika hatua tumeona ni bora tukubali kupoteza kila kitu ili mradi tufate kila ambacho mioyo yetu inataka. Na ndio maana mimi leo niko hapa na kupenda sana Beki. Jamaa anaongea hivyo kwa akiwa analia kweli kweli. Beki bwana akawa ameguswa sana na ile story ya mchezi. Hakuwa na namna, ikabidi tu amsamehe mwamba kwa sababu Beki pia naye anampenda sana jamaa. Basi wakakumbatiana pale na nini, na rasmi Wakaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Baada ya siku kadhaa tunaonyeshwa Becky na Hassan wamekwenda kwenye ile hoteli ambayo walikutana kwa mara ya kwanza kuenjoy kumbukumbu nzuri ya chimbuko la penzi lao. Na hapo ndipo mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Two Cities One Heart.